Asante sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Awali ya yote nami niungane na wenzangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika kikao hiki na hatimaye kuhitimisha bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, jambo la pili naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbeba maono ya Watanzania. Mheshimiwa Rais kwa uwezo wake mkubwa sana na ubingwa na ukinara wa kutafsiri sera kutoka kwenye makaratasi na kuwa kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, ni mara kadhaa tulikuwa na ndoto sisi wa Tanzania ya kuwa na miradi mikubwa kama SGR na mengineyo, lakini tulikuwa na ndoto ya kupeleka wanafunzi kwa mkupuo mmoja tu, sio kwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hilo limekamilika. Hii ni kwa sababu ya uwezo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kutafsiri sera kwa vitendo. Lakini nimezoea kusema Mheshimiwa Spika kwamba mama, sifa moja ya mama mlokuwa nayo ni uwezo mkubwa sana wa kutafsiri chozi la watoto wetu au watoto wenu kwa vitendo kabisa. Ni watu wachache sana, sisi akina baba sawa, lakini uwezo huu mkubwa sana ni ninyi mama. Mnajua kwamba sasa hivi mtoto kilio hiki anahitaji nini, mnajua mtoto kilio hiki nini kinamsumbua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana wewe kwa malezi yako. Mheshimiwa Spika, wewe umekuwa mlezi mzuri kwetu, na ninavyokuambia hivi sasa hivi wanakojani wanakumisi sana. Siku umewatembelea wanatamani mara nyingine itokee utembelee Kojani kule. Mheshimiwa Spika, wewe ni mlezi mzuri na tunashukuru kwa malezi yako. Na pia niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, kwa kweli michango yenu ni mizuri sana na ushauri wenu ni mkubwa na tumeupokea kwa mikono miwili. Hii kwa sababu huko nyuma wako walionena, Mheshimiwa Spika, kwamba bunge hili la mara hii, lakini ni bunge la 12 ambalo limetoa rais wa mabara yote ulimwenguni. Rais wa ulimwengu ametoka ndani ya bunge la 12. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivuna waheshimiwa wabunge. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kakaangu Mwigulu, yeye ni mentor kwangu na ni mwalimu mzuri kwangu. Kwa hiyo nasema kwamba huyu ni bingwa, ni miongoni mwa waziri bingwa ambao wanatufunza na kutuelekeza vizuri. Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu mengine ambayo yanatokea katika jamii ndio ulimwengu na ndio maisha. Manake hata Mheshimiwa Spika, washairi wameandika wanasema kwamba wamani nakupa neno siwate, ya waneni sikiapo sitete, duniani mtu hapendwi na wote. Mheshimiwa Spika, naomba nielekeze pia kwa kushukuru sana Katibu Mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Fedha, lakini na wizara zote za serikali, kwa kweli wanatusaidia vizuri na wanasaidia serikali yao kwa juhudi kubwa sana, uzalendo mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, kutokana na muda, lakini pia nisisahau kumshukuru caretaker wangu hapa, yaani Mheshimiwa Profesa Mkumbo, yeye alikuwa anafundisha vyuoni. Shukuru Spika kwa kutuongezea company hapa, na wewe Mheshimiwa Spika kuturuhusu kuwa na company. Mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa wawili tu hapa, lakini leo tuna company hapa. Unaona naongea kidogo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze moja kwa moja kwa hoja chache ambazo nimechagua kuzielezea kwa sababu hoja ni nyingi, lakini nyingi ilikuwa ni ushauri, na nilithibitishia bunge lako tukufu kwamba hoja ambazo wametoa, ushauri ambao wametoa tumeuzingatia na tumeubeba kwa meno ya magego kabisa, na tunaenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, upo ushauri kamati ya budget wameshauri kwamba serikali ihakikishe mikopo ambayo inakopwa na serikali inaelekezwa katika sekta za uzalishaji lakini na miundo mbinu. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba mikopo yote ambayo imekopwa na serikali imekuwa ikielekezwa kwenye miradi ya maendeleo, hususan kwenye miundombinu ya barabara, maji, reli na umeme kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya 2025. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Spika kwamba mikopo yote ambayo itaendelea kukopwa na serikali itaelekezwa kwenye sekta za uzalishaji ama miundombinu mbalimbali ya barabara. Mheshimiwa Spika, serikali imeshauriwa kulipa madeni ya wazabuni wa madawa. Kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Mei 2024, serikali imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 256 kwa ajili ya kulipa madai ya wazabuni waliosambaza dawa na vifaa tiba. Aidha, Mheshimiwa Spika, mwaka ujao wa fedha basi serikali imetenga bilioni 200 kwa ajili ya kulipa wazabuni ambao wamesambaza madawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, nimeona hapo Spika imeshaanza kuwaka, lakini naomba nimalizie hili. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba serikali ule ushauri ambao umetoka na wabunge basi ushauri huo umechukuliwa. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, yuko mchangiaji mmoja, Mheshimiwa mbunge alisema kwamba kikokotoo hiki ambacho mmeongeza 7% hadi kufika 40, mmefanya jambo, lakini isionekane kwamba mmefanya jambo kubwa. Mimi nikwambie Mheshimiwa Spika, nyongeza hii 7% ni kitu kikubwa sana, kutoka 33% hadi 40% ni kikubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, hata ingekuwa 1% tu basi ingekuwa ni hatua kubwa sana, kwa sababu wahenga wanasema jicho hutaraji haja kila namna, na penye moja na moja si moja tena. Kwa hata ingekuwa moja tu ingekuwa, Mheshimiwa Spika, inatosha. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema kwamba wafanyakazi walio wengi wameshukuru sana, na waheshimiwa wabunge wako ambao wametoa shukrani kuhusu jambo hili, na ndiyo ulimwengu. Mheshimiwa Spika, wahenga, nimalizie kwa kusema kwamba wahenga wanasema asiyeshukuru kwa yai basi na jogoo hachinjiwi. Asante Mheshimiwa Spika.
Haya, waheshimiwa wabunge,